Marko sura ile ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 18 panasomeka hivi: Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Sema hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Nao wakaenda wakawapasha habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Sema hawakusadiki. Sema wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Sema kwa kuwa hawakusadiki. Sema kwa kuwa hawakusadiki. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende katika Injili ya Luka 24:52. Injili ya Luka sura 24 mstari wa 52. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Sema wenye furaha kuu.
Wenye furaha kuu.
Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema, kichwa cha somo cha mafundisho mahubiri yetu leo kinasema, ujumbe wa ufufuko ni ujumbe wa furaha kuu. Ujumbe wa ufufuko ni ujumbe wa furaha kuu. The message of resurrection is the message of great joy. The message of resurrection is the message of great joy. Katika Injili ya Marko ambayo tumesoma, Biblia inatueleza ya kwamba baada ya Yesu kufa pale msalabani siku ile ya Ijumaa jioni, Yusufu wa Arimathaya alichukua mwili wa Yesu akaenda kuuzika. Na alikwenda kuuzika kwenye kaburi alilokuwa amejiandalia yeye mwenyewe. Na akiisha kuweka ule mwili kaburini, ilikuwa ni pango kubwa, na pango hilo lina kitu kama tunaweza kuita meza au shelf. Aliulaza mwili pale, na wenzetu Wayahudi walikuwa na teknolojia tayari ya namna ya kuhifadhi miili. Kwa hiyo aliupaka mafuta maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Na akawa ameufunika sanda vizuri, akauweka humo kaburini, kauacha humo kaburini.
Kukawekwa jiwe kubwa sana mlangoni lililohitaji watu wengi kuliviringisha na kuliweka. Jina la Bwana libarikiwe. Na asubuhi na mapema, alfajiri, kungali giza bado, wanawake wawili wakasema, sisi lazima twende kaburini tukaongeze yale mafuta ya kuhifadhi mwili wa Bwana wetu. Kwa hiyo wakanunua mafuta ya thamani wakaenda nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Walipofika wakaambulia kaburi tupu. Hiyo ilikuwa ni surprise ya kwanza. Kwanza wakati wanaenda wanafikiri fikiri, ni nani atakayetusaidia kuliviringisha jiwe kutoka mlangoni pa kaburi. Lakini walipofika, lile jiwe tayari lilikuwa limeshaviringishwa, liko pembeni. Na walipoingia mle kaburini, mwili wa Yesu haupo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaenda, mnisikilize vizuri, kuwajulisha wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejifungia chumbani kwa hofu. Walipowajulisha ya kwamba tulienda kuupaka mwili wa Yesu mafuta, lakini cha ajabu tumekuta lile jiwe halipo mlangoni. Na lile jiwe serikali ya wakati huo ilikuwa imelitia muhuri. Kutia muhuri maana yake lile jiwe linapowekwa mlangoni ni kama limemiminiwa zege huku, halafu likawekewa rakili, likawekewa alama ambayo kama mtu atavunja, basi ile alama itaonesha. Kwa hiyo Petro na Yohana pamoja na hawa mama wakakimbia kaburini. Walipokimbia kwenda kaburini, hawakuukuta mwili wa Yesu na jiwe liko pembeni. Na wakaingia humo wakageuza geuza vitambaa vya sanda na kile kitambaa kidogo alichokuwa amefungwa kichwani, viko tupu, mwili haupo. Petro na Yohana wakaamua kurudi in despair, wakiwa wamekata tamaa ya kwamba yawezekana wapinzani wa injili ya Yesu Kristo wameuiba mwili wa Yesu. Lakini mwanamke huyu anaitwa Mariamu au Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena maana yake anatoka eneo linaitwa Magda. Mariamu Magdalena akabakia kaburini, akaanza kulia machozi. Haiwezekani, lazima niuone mwili wa Bwana wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokuwa analia machozi, nyuma yake Yesu akatokea. Na Yesu alipotokea, kumbuka lile kaburi lilikuwa kwenye bustani, bustani nzuri tu kubwa. Yesu alipotokea, Mariamu akasema, huyu ni mtunza bustani, anaweza kuwa na taarifa ni wanani wamekuja kuchukua mwili wa Bwana wake Yesu. Akaanza kuuliza, ni nani kachukua mwili wa Bwana wangu? Wamemweka wapi? Mbona siuoni mwili wa Bwana wangu?
Jina la Bwana litusaidie. Ndipo Yesu alipojifunua kwa Mariamu. Na Yesu alipojifunua kwa Mariamu, Mariamu akamwita Yesu Raboni, maana yake mwalimu wangu. Mariamu kwa mila za Wayahudi akataka kumkumbatia mbusu Yesu. Yesu akamwambia, mama, usiniguse, kwa sababu ndio mapema kabisa umekuwa wa kwanza kuniona. Sijapaa kwenda kwa Baba kupeleka damu yangu na kupeleka taarifa ya kwamba kazi ya ukombozi nimeimaliza. Nimefuta hati ya mashtaka ya dhambi. Oh my God. Nimefuta kumbukumbu zote mbaya za mashtaka. Oh my God. Nimetangaza msamaha kwa watu wote, maana hawajui watendalo. Pamoja na hayo, kwa kupigwa kwangu kila aina ya ugonjwa utapona. Mariamu, nisikie, kwa kupigwa kwangu watu watakombolewa na roho ya ufukara na umaskini. Kwa kupigwa kwangu majina ya watu yataandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mama, usinishike. Kwa hiyo mara baada ya tukio hilo, Yesu alipaa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa Mariamu Magdalena akaenda akawajulisha. Bwana asifiwe. Akaenda akawapasha habari waliokuwa pamoja naye. Sasa waliokuwa pamoja naye ni nani? Petro, Yohana, hawa na mwanamke mwingine wa pili. Jamani, mliponiacha kule kaburini, mimi Yesu amenitokea live. Habari ya ufufuko ni habari ya kutangaza. This is the most powerful message we have to declare. Huu ni ujumbe wenye nguvu sana, tunatakiwa sio kuuficha moyoni, tuutangaze. Jina la Bwana libarikiwe. Alipowaambia wale watatu waliokuwa nao kaburini, hawakusadiki. Sema hawakusadiki. Mambo mengi yanafeli kwenye maisha yetu kwa sababu hatukusadiki. Sema hatukusadiki. Baada ya kuwapasha hao, Yesu akaamua kuwatokea watu wawili waliokuwa shamba. Alienda akatoa ripoti kwa Baba, akarudi. Akawatokea wanaume wawili walikuwa wanaenda shamba, akajifunua kwao, wala hao hawakusadiki. Sema hawakusadiki. Huyu Yesu hakuishia hapo. Baadaye akaonekana na wale 11, maana Yuda Iskarioti alishajinyonga. Akawakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki walipoletewa taarifa na Mariamu Magdalena ya kwamba Yesu yu hai. Tatizo kubwa tulilo nalo katika maisha yetu haya, unisikilize vizuri, kwa sababu tuna milango mitano ya maarifa, na moja ya mlango wa maarifa ni kuona, moja ya mlango wa maarifa ni kusikia. Tusipoona wenyewe, mara nyingi tunaingia mashaka na kutokuamini. Mungu atusaidie sana. Yesu alipojifunua mbele ya wanafunzi wake wale 10, kwa mujibu wa Injili ya Yohana, akamega mkate akala pamoja na akaondoka. Tomaso alikuwa kwenye misele yake. Alipokuja wakamwambia, tumemuona Bwana.
Tomaso alisema, nisipogusa makovu ya misumari katika mikono yake na kovu la mkuki katika ubavu wake, siwezi kuamini. Tatizo kubwa tulilo nalo ni kuto kuamini, na hili limetuchelewesha katika mambo mengi na limefanya kanisa la siku za mwisho kuwa dhaifu kwa kiwango ambacho halikutakiwa kuwa. Ndio maana Biblia inasema katika Waebrania, hebu nisome hapo. Hili ni andiko la nyongeza, ni muhimu tupate kuelewa, halafu tutaendelea. Waraka kwa Waebrania, Holy Spirit. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 37 mpaka 39. Biblia inasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Yawezekana unapita kwenye changamoto mbalimbali za maisha, bado muda mfupi sana, kitambo kidogo sana, Yesu atajifunua kwako. Yawezekana kuna maombi umemwomba Yesu na haujaona kwa macho, hujasikia kwa masikio, haujagusa kwa mikono yako majibu yake. Neno la Mungu linasema bado kitambo kidogo sana, Yesu atakutokea wala hatakawia, na majibu yako yatakuja live. Mstari wa 38 unasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, naye akitilia mashaka, naye akiingia kwenye hali ya kutokusadiki, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39, wamjuao Yesu kihalisi wanakubaliana na wanafanana. Mstari wa 39 unasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda mbinguni kwa imani, tumeokoka kwa imani, tunaishi kwa imani, tunafanya biashara kwa imani, tunafanya kazi kwa imani, tunasomesha watoto wetu kwa imani, tunahudumu. Wale wenye huduma tano, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, tunafanya huduma kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Na wale wenye huduma zingine, kusifu na kuabudu, huduma zingine, utoaji, tunafanya kwa imani. Huduma ya maombi, maombezi, we do it by faith, tunafanya kwa imani. Nje ya imani ni dhambi. Katika waraka wa Yakobo kuna mstari unasema, lolote mtu alitendalo nje ya nini? Ya imani ni dhambi. Kwa hiyo hawa walioletewa ujumbe wa kufufuka wala hawakusadiki, maana yake waliketi nje ya imani, na kwa sababu hiyo waliingia katika dhambi. Tunapoingia kwenye mazingira ambayo tunatilia mashaka neno la Mungu, tunatilia mashaka sauti ya Roho Mtakatifu, tunatilia mashaka mambo yanayotuzunguka, tunatilia mashaka hata unabii tunaopewa, tumefanya dhambi. Maana mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita, roho ya Bwana haina furaha naye. Sasa kuna mambo mengi hapa zaidi ya 10 yanayotufundisha kwa nini ufufuko wa Yesu ni ujumbe wa furaha kuu. Taangalia machache. Sababu unaweza ukaandika sasa, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ujumbe wa ufufuko wa Yesu ni ujumbe wa furaha kuu. Kwa nini? Moja, unamthibitisha Yesu Unamthibitisha Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. This message proves that Jesus Christ is the true Son of God. Unamthibitisha Yesu Kristo, unamthibitisha kuwa ni mwana wa Mungu. Na mnisikilize vizuri. Sisi hapa wote tuliomwamini Yesu ni wana wa Mungu. Lakini mzaliwa wa kwanza, aliyekuwa wa kwanza kutoka kwenye ubinadamu huu na kuingia mbingu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni first born. Sisi wengine ni second, third, fourth born. Mnanielewa vizuri? Katika waraka kwa Warumi sura ile ya kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, panasomeka hivi: yaani habari za mwanawe. Umeona ile mwanawe ilivyoandikwa? Ni herufi kubwa ile M. Maana yake sio mtoto wa kawaida, ni mwana special. Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa ni mwana. Unaona mwana M kubwa, sisi wengine ni mwana kwa M ndogo, kuwa ni mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu. Miaka 33 na nusu Yesu ameishi ulimwenguni, hakuwahi kufanya dhambi wala hila au ila haikuonekana katika maisha yake kwa jinsi ya utakatifu. Kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu amemdhihirisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu kwa vitu viwili vilivyotajwa hapo. Jambo la kwanza, kwa maisha ya utakatifu aliyoishi hapa duniani, mwanzo mwisho, hakuwahi kutenda dhambi. Amina. Lakini jambo la pili, pale alipomfufua katika wafu. Sasa kama mzaliwa wa kwanza alifufuka katika wafu, sema amina kama unanielewa. Kama mzaliwa wa kwanza alifufuka katika wafu, na sisi wazaliwa wadogo wadogo tuliozaliwa nyuma kiroho huku kwa njia ya kazi ya msalaba wa Yesu, tutafufuka katika wafu. Asikiaye na aseme amina kubwa. Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4 mstari wa 24 25 panasomeka hivi: bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Sasa mwandishi wa Warumi sura ya 4 ameeleza madhara ya dhambi na matatizo mbalimbali kuanzia sura ile ya 3. Sura ya 4 hii anasisitiza juu ya haki ya Mungu, maisha ya haki katika Mungu. Alafu anasema huyu Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu baada ya kuwa amemtoa dhabihu kwa ajili ya makosa yetu, huyu Mungu alipomfufua Yesu aweza kutuhesabia sisi haki. Kama unanielewa sema amina. Sema amina iliyoshiba. Ujumbe wa ufufuko ni wa furaha kuu kwa sababu ya pili. Ufufuko unakamilisha wokovu wetu. Kukamilisha maana yake ni kuleta katika ukamilifu, maana yake ni kutimiliza.
Ni mbaya sana mtu akianza kujenga nyumba akashindwa kuimaliza, likabaki tu pagala linaozea kwa kunyeshewa mvua. Ni mbaya. Ni mbaya sana mtu akianza safari asifike. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana mtu akiingia katika mashindano ya mbio, kipenga kinapigwa au bullet inapigwa au ngoma inapigwa, wanaanza mchuano wa kukimbia na yeye anakuwa mbele wa kwanza, halafu baadaye asimalize ile mizunguko labda 12 ya uwanja. Ni mbaya sana. Na sasa nataka kusema kitu muhimu sana hapa. Kwa mujibu wa kipengele chetu cha pili, Yesu alipoanza kazi ya ukombozi katika maisha ya mwanadamu, anapofufuka kutoka wafu anakamilisha kazi yote ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema hivi, Injili isingekuwa na nguvu. Katika Biblia tuna Injili nne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Injili hizi zisingekuwa na nguvu, Injili hizi zisingekuwa na nguvu kama zisingeishia na ujumbe wa ufufuko. Mungu atusaidie sana. Yaani nafafanua sasa. Kama injili ingeishia kusema Yesu akafa akazikwa, wangemuona kama nabii wa kawaida kawaida, kama mtume wa kawaida kawaida, kama mjumbe wa Mungu wa kawaida kawaida. Maana mitume, manabii na wajumbe wengi karibu wote wa Mungu isipokuwa Yesu Kristo mtume mkuu, baada ya huduma walizotumwa kuzifanya walilala mauti na hawajawahi kuamka. Hamjanisikia? Walilala mauti na hawajawahi kuamka. Katika theolojia tunajifunza kuna dini karibu 300,000 ulimwenguni, na zote zina waasisi wake. Mnanisikia? Hao waanzilishi wa dini zote hizo, katika hizo kubwa ni tano, kubwa ni tano. Tukisema kubwa ni tano, maana yake zinazokamata karibu ulimwengu mzima ziko tano. Naomba nisizitaje, mimi naelezea Ukristo. Waasisi wake wamelala makaburini, lakini Yesu alifufuka. Yesu alifufuka. Ilimpendeza Mungu amweke Yesu kwa mtume mkuu kwa kumfufua katika wafu. Sasa mnisikilize, nikupe maandiko yatakayokusaidia kusoma nyumbani ya ziada haya. Katika Luka 24:21 mpaka 23 inatuambia Yesu yu hai. Kwa hiyo nikisema yu hai leo, unasema yu hai leo. Jina la Bwana libarikiwe. Luka 24:21 mpaka 23. Yu hai leo, unajibu yu hai leo. Katika Mathayo 28:6, Mathayo 28 mstari wa 6 inasema hayupo kaburini, kwani amefufuka. Wale wanaoenda hija kule Yerusalemu, kaburi la Yesu limebaki pango tupu. Ukiingia mle ndani, kaburi liko tupu. Haleluya! Na mimi na habari njema kwako. Ukilala mauti, nikilala mauti, sitakaa kwenye nyumba ya milele kama watu wanavyodai. Kaburi sio nyumba ya milele. Aya, watu hawajanisikia. Kwa yeyote anayemwamini Yesu, kaburi sio nyumba ya milele. Ingelikuwa nyumba ya milele, Yesu asingefufuka. Ingelikuwa nyumba ya milele, watakatifu wanaolala mauti katika Kristo Yesu wasingefufuka.
Na mimi sijui watu wanasoma wapi, eti nyumba tunamweka kwenye nyumba yake amelala. Ni kwa sababu watu hawasadiki ufufuko. Si kama mnanielewa? Tukirudi kwenye Wakorintho wa kwanza 15:12, mnisikilize. Hata sisi wa Kristo tunafika mahali hatuwezi kutetea imani yetu sawa sawa kwa sababu ya uelewa mdogo au finyu wa maandiko. Mungu atupe neema ya ufunuo kuzijua siri za ufalme. Asikiaye na aseme amen. Asikiaye na aseme amen. Wakorintho wa kwanza 15:12 mpaka 22. Nadhani nikasoma kidogo, lakini nitamalizia mwenyewe. Biblia inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Unausikia mstari? Mtu akizika akasema tunamweka kwenye nyumba yake ya nini? Maana yake anasema hakuna kiama ya wafu. And this is misconception. Hii ni dhana potofu. Na kama kaburi ni nyumba ya milele, hatukuwa na haja ya kumwamini Yesu. Na kama Yesu angelikufa asifufuke, angekufa akazikwa asifufuke, mimi nisingekuwa mtumishi wake. Maana nisingehubiri habari za mfu. Aya ya watu wanielewi. Nisingeomba mfu. Nisingeacha kazi yangu nitangaze habari za mtu ambaye ni mifupa iliyobakia kaburini. Kama unanielewa sema amina. Kama unanipata piga kelele sema amina. Ujumbe wa ufufuko ni ujumbe wenye nguvu sana. Siku ya Pentekoste, Petro alipotoka kuhubiri kwa mara ya kwanza, alihubiri habari za kufa na kufufuka kwa Yesu. Watu 3,000 wakaokoka. Na mimi ni Mkristo na sio dini zingine zile 300,000, kwa sababu Bwana wangu alipokufa alifufuka. Kwa hiyo namuomba aliye hai, namtumikia aliye hai, namwishi aliye hai, na kwa sababu yuko hai ninapoomba ananisikia, na kwa sababu yuko hai atakuja nifufue. Kama nitakuwa sijafa, atakuja mawinguni atanibadilisha, nitaenda pamoja naye aliye hai. Kama unanielewa sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naendelea kusoma hapo, mimi naenda kuachia ukasome mwenyewe. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, kama hakuna kufufuka kwa watu waliokufa, kifalsafa nasema Kristo naye basi hakufufuka. Mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu kungekuwa ni bure na imani yenu ingekuwa ni nini? Ni bure. Mstari wa 15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo. Yaani kama Kristo angekuwa hakufufuka na sisi tukahubiri habari za kufufuka kwake, tungelionekana mashahidi wa uongo. Kumbuka Paulo alikuwa Farisayo wa Mafarisayo. Kwa lugha nyingine alikuwa PhD holder, msomi aliyebobea. Kwa anazungumza kifalsafa hapa. Halafu anaendelea mstari wa 16, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Mstari wa 17, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Mstari wa 18, na hapo wao waliolala kulala mauti katika Kristo wamepotea. Hii ina tafsiri nzito sana kitheolojia. Ngoja niendelee. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Mnisikilize, anajaribu kufafanua dhana kwamba kama Kristo angekuwa hakufufuka, kwanza tumepotea, pili sisi ni maskini kuliko watu wote.
Jana nilizungumza kwenye vita katika mti, nikasema Kristo pale msalabani alishughulika na roho ya umaskini na ufukara, akamrudishia mwanadamu umiliki wa dunia aliyokuwa ameumbiwa aimiliki. Amiliki wanyama, amiliki mimea, amiliki ardhi, amiliki madini ambayo hapo kwanza alikuwa amekabidhiwa Adam na Eva pale bustanini, wakachezea nafasi kwa kuvunja, kwa kushindwa vita vya mti. Halafu Yesu anakuja kufanya urejesho. Sasa kama Kristo angekuwa hakufufuka, Biblia inatuambia tungekuwa maskini wa kutupwa. Hii ningehitaji muda zaidi kufafanua. Alafu anasema waliolala hawa mauti katika Kristo wangekuwa wamepotea. Mstari wa 20. Lakini sasa, conclusion, hitimisho. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. This is a big message. Punga mkono hewani namna hii. Kristo Yesu amefufuka katika wafu. Limbuko lao waliolala. Inawezekana babu kalala, bibi kalala, wengine kama mimi mama alishalala, baba alishalala mauti. Lakini nataka kusema Yesu ndiyo limbuko. Maana yake ni wa kwanza kufufuka katika wafu. Na kwa sababu yeye ni wa kwanza kufufuka katika wafu na wa kwanza kuingia mbinguni, atakuja tufufue. Sema amina, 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 amina. Atakuja tufufue. Natarajia kumwona baba yangu katika ufufuo siku ya kiyama. Natarajia kumwona mama yangu siku ya kiyama. Natarajia kumwona mdogo wangu anaonifuata Mama Oscar siku ya kiyama. Sema amina kama unaelewa. Mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao. Limbuko maana yake the first fruit, zao la kwanza. Zao la kwanza la watu wanaofufuka ni Yesu Kristo. Woo! Na mitume wengine watakuja kufufuka, lakini number 1 ni Yesu mwenyewe. I'm proud of my Jesus. Mstari wa 21. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, huyu ni Eva na mumewe Adam, waliposhindwa vita pale Edeni, vita vya mti. Tumekuwa na masomo, ndugu msikilizaji unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, tumekuwa na masomo manne yalitakiwa kuwa 7 ya vita katika mti. Lakini somo la kwanza lilionyesha ambavyo mwanadamu wa kwanza Eva na Adam walianguka waliposhindwa vita katika mti, mti uliokatazwa. Na moja masomo katika hayo manne matano tuliyofanya, tumeangalia jinsi ambavyo Yesu Kristo alishinda kwenye vita juu ya mti, lakini mti huu unaitwa msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 21. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, a single person, alileta mama yetu, bibi yetu, bibi mkuu Eva. Ukiendelea hapa, Paulo anajenga hoja kwamba aliyeleta mauti ni Adamu. Hakuwa na fellowship ya kutosha na mkewe. Alikuwa wapi wakati mke wake anadanganywa? Ukienda hata kwenye waraka wa Timotheo utaikuta hiyo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Adamu wa kwanza analeta mauti, lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo analeta kiama ya wafu. Nasema Adamu wa kwanza analeta mauti, analeta kifo. Adamu wa pili analeta ufufuko. Ameni yako haitoshi. Mstari wa 22, kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanahuishwa. Neno kuhuishwa, wanafanywa hai.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuame hapo. Pointi ya tatu inasema kwa ufufuko wa Yesu tuna mwombezi aliye hai siku zote. Waswahili wanapenda kutumia neno daima. Kwa ufufuko wa Yesu tunaye mwombezi aliye hai daima. Bwana asifiwe. Kumbe kuna kuongea na mtu aliye hai na kuna kuongea na mtu aliyekufa. Mnanisikia? Miaka ya 88, mnisikilize vizuri. Miaka 88, 1988 au 89 hivi kama nakumbuka vizuri. Mama mmoja alifiwa na mumewe aliyempenda sana. Waliokuwepo mji huu watakumbuka. Mama huyo mimi nilifahamu mwaka 79 tulipokwenda kongamano la vijana Dodoma. Baadaye mwaka 80 alifunga ndoa, wakaishi na mumewe kwa muda mfupi sana, wakajipatia mtoto mmoja wa kiume. Baadaye yule baba alifariki. Alipofariki, huyu mama alikuwa anaenda, kabla hajazikwa kwanza yule baba, yule mama alikuwa anamsemesha mmewe, baba fulani, ngoja nitumie herufi moja tu, Baba J, sasa umeniacha mapema hivi, huyu mtoto atasomeshwa na nani? Baba J, huyu mtoto atatolewa mahari wakati anaoa na nani? Baba J, mbona mapema hivi Baba J? Baada ya ndugu kuwa wamekusanyika, Baba J akazikwa. Alipozikwa, siku tatu za matanga zikaendelea. Kila walipomkosa Mama J, walipomtafuta walimkuta yuko kaburini, amepiga magoti, anaambia Baba J, umeniacha mapema Baba J, nani mwingine atanioa Baba J? Umeniachia nyumba moja Baba J, ungelikuwepo spidi yako tungepata hata nyumba saba Baba J. Baba J, mtoto wako J atalelewa na nani Baba J? She was speaking to the dead. Alikuwa anaongea na mfu. Na wauliza swali, alipata jibu? Kwa hiyo kumbe kuna mtu anaweza kuongea na nani? Na mfu. Ngoja nifafanue kidogo. Mimi nikisali, kwa sababu Mtakatifu Konstantino namkubali sana, kuna historia hizo za watakatifu, nikaanza kumsemesha, ninaongea na mifupa iliyolala makaburini, hana msaada. Asikia inafahamu, asikia inafahamu. Waebrania 7:22-25 inatufundisha tunatakiwa kuongea na yule aliye hai peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Waebrania 7:22 nasema, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi, makuhani wa agano la kale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Beria ya makuhani wa agano la kale ni pale alipokufa. Musa alikufa, Yoshua alikufa, wale Walawi walikufa, kina Haruni walikufa, kina Nabii Debora walikufa.
Lakini Yesu ni special kuliko hao. Biblia inasemaje? Mstari wa 24, bali yeye, anazungumzwa Yesu, kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani usioondoka. Yesu ni kuhani wa milele. Mimi hapa ni kuhani wenu kipindi nikiwa hai. Nikifa inabaki historia. Pengo linazibwa. Tusidanganyane hapa eti pengo halitazibika. Tusidanganyane eti pengo nikidondoka chini hapa tayari kuna askofu atachukua nafasi ya askofu mkuu wa kanisa letu. Ni kweli sio kweli? Lakini tunakaa unafiki tu, pengo halitazibika. Uongo kabisa. Nikidondoka hapa tayari kuna mchungaji kiongozi wa Hosana atapatikana. Ni kweli si kweli? Lakini wote tunadanganyana, pengo halitazibika. Ni uongo kabisa. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini Yesu hakuna wa kuziba nafasi yake, maana alipokufa alifufuka na yu hai milele. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuchukua nafasi ya kuhani mkuu badala ya Yesu. Watu hawajanielewa. Hakuna anayeweza kuchukua nafasi ya kuhani mkuu, mtume mkuu, nabii mkuu, mwalimu mkuu aitwaye Yesu Kristo, maana yu hai siku zote. Bado ndio mnakuja kuja. Mstari wa 24, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Nafasi aliyonayo Yesu sasa, ameketi mkono wa kuume wa Baba, anamwombea Julius Kiyuga ashinde dunia na ushawishi wake, amalize vizuri katika jina la Yesu. Na kama yuko hai, sawa. Kwa hiyo kinywa chake kinafanya kazi, anatuombea. Na kama yuko hai, masikio yake yanafanya kazi, anatusikia. Sasa mbona unaomba alafu unakuwa na mashaka? Sijui Mungu katisikia, sijui Mungu atafanya. Kama yuko hai, mikono yake iko hai, inaweza kunyoshwa na kukugusa, akakuponya na kukutoa katika dhiki na maangamizo yote. Bwana asifiwe sana. Tunaombewa na aliye hai, tunamuomba aliye hai. Kwa hiyo hatuongei na wafu. We don't speak to the dead. Hatuongei na nani? Hello? Hello? Twende pointi nyingine. Bila ufufuko kusingekuwa na haja ya kukinywea kikombe cha divai kwenye mabano damu yake ilikuwa ukumbusho. Bila ufufuko kusingekuwa na haja ya kukinywea kikombe cha divai damu yake kwa ukumbusho. Luka 22:17 mpaka 20. Luka 22:17 mpaka 20. Panasomeka hivi: akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Mstari wa 19, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Sasa twende Wakorintho wa kwanza 11:25. Tunaposhiriki meza ya Bwana kama tutakavyofanya kesho, tunaposhiriki ushirika mtakatifu kama tutakavyofanya kwa ibada kesho, Tunaambiwa katika Wakorintho 11:25 hivi: na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu kwenye reception, sema reception. Nisikilize vizuri. Kwenye reception, sema reception. Kanisa litakapokuwa likipokelewa mbinguni, baada ya utambulisho unajua tutakapoenda mbinguni tutapewa majina mapya. We kama umenizoea mimi ni Julius Paul Kiyuga, kule mbinguni sitaitwa Julius Paul Kiyuga, maana kina Kiyuga wako wengi. Kwa taarifa yako, kule nitapewa jina jipya. Ayayayaya. Maana majina yaliyochafuliwa duniani yata expire, tutapewa majina mapya. Kwa hiyo baada ya utambulisho, baada ya kupewa majina mapya na utambulisho, kutakuwa na tafrija reception. Katika hiyo Yesu atatushirikisha mkate ambao ni mwili wake na damu yake. Halafu tutaishi milele. Halafu hakuna kuugua. Halafu hakuna huzuni. Halafu hakuna machozi. Halafu hakuna kushindwa. Halafu hakuna kuchoka. Tutaserebuka. Halafu hakuna usiku. Yaani toka tunaingia mbinguni ni zaidi tu. Haya. Haya, hakuna kutoka jasho wala kuchoka. Woo! Huduma zote wakati huo zimekoma. Imebaki huduma moja tu, kumwimbia Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Asikie tena aseme amen. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunafanya kwa ukumbusho wa Yesu na kazi kubwa aliyoifanya Kalvari. Ngoja niwaambie, asingefufuka, asingekuwa mfu. Hata hiyo aliyosema tufanye kwa ukumbusho wake tusingeifanya. Kwanza tungepata wapi ujasiri mbele ya shetani kutumia jina la mtu ambaye bado ni mifupa kaburini? Haya, mtanielewa. Namba 5, bila ufufuko ahadi zote za Yesu zisingekuwa na maana yoyote kwetu. Bila ufufuko ahadi zote za Yesu zisingekuwa na maana yoyote kwetu. Alafu tungekuwa tunazomewa Wakristo ile mbaya. Bwana wao alisema angefufuka, mbona hajafufuka? Lakini tunatembea kidedea, tunatembea uso juu, tukijua Yesu ametushangiliza. Asikia inasema amina. Tunasoma katika maandiko mbalimbali, Yesu alikuwa amezungumza, ametabiri mara nyingi juu ya kufa kwake. Tuanze na Mathayo 12:40. Mathayo 12:40 panasomeka hivi. Oh my God. Mathayo 12:40 panasomeka hivi: kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Hamjanielewa? Yesu anawaambia wanafunzi wake, kama vile Yona alivyomezwa na samaki mkubwa anaitwa nyangumi, akakaa humo siku tatu usiku na mchana, mwana wa Adamu pia haendi kwenye nyumba ya milele. Watu wanielewe. Mwana wa Adamu haendi kwenye nyumba ya nini? Kaburi sio nyumba ya milele, ni nyumba ya mpito. Yesu alikaa siku mbili, ya tatu akainuka, akafufuka kidedea, akafufuka mshindi. Kumbe hata sisi wachungaji tunawakosesha watu. Sasa tunamweka kwenye nyumba yake ya milele, kwenye nyumba ya milele. Kwa andiko lipi? Kama sisi ni wafuasi halisi wa Yesu Kristo, tutawaambia watu kaburi ni nyumba ya mpito. Halo? Ukiwa unasafiri ukapita mahali fulani kupumzika, You are still on the journey. Bado uko kwenye safari, uko kwenye transition. Sema amina, amina, amina. Yesu anajisemea mwenyewe kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakapokuwa siku tatu mchana usiku katika moyo wa nchi. Moyo wa nchi maana yake ni kaburi. Andiko lingine, Mathayo 16:21. Haya maneno Yesu aliyazungumza na yasingetimia tungekuwa hata hatuna nguvu ya kuhubiri. Mathayo 16:21 panasomeka hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Siku ya ngapi kufufuka? Siku ya tatu kufufuka. Mathayo 17:22. Mathayo 17:22. Ndugu msikilizaji, kwa njia ya mtandao naomba unifuatilie kwa makini pate kupata kitu kitakachokusaidia. Mathayo 17:22-23 panasomeka hivi: nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Mathayo 20:18. Mathayo 20:18. Mathayo 20:18. Angalieni, Yesu anawaambia wanafunzi wake, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Mstari wa 23. Tunaruka tunaenda wa 23. Akawaambia, hakika mtakinywa kikombe hiki, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto. 22, 23. Ngoja niangalie vizuri. Mathayo 17:22, 23. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Ni 18, sorry nimekosea hapo. Ni 18 na 23. Tunasema, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu na mwana wa Adamu atatiwa katika mkono wa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Mstari wa 19, rekebisha hapo, 18, 19. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. What a powerful message we have. What a powerful message we have. Ni mstari wa 18, Mathayo 17, mstari Mathayo 20, Mathayo 20, 18, 19. Tuko sawa. Twende andiko la mwisho, Mathayo 26:31. Mathayo 26:31. Thank you Holy Spirit. Panasomeka hivi: ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Mstari wa 32. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya, na ndipo tutakapokutana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu amefufuka kweli kweli. Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu amefufuka. Tuwe na pointi moja ya mwisho katika pointi zaidi ya 10 ambazo tungezungumza. Pointi ya sita na ya mwisho. Kwa ufufuko Yesu ameshinda kifo, kwa lugha nyingine mauti. Kwenye vita kati ya mti, moja ya matukio la tano au la sita lililofanyika ni tukio la tano lililofanyika ni kushinda mauti. Death is conquered. Kifo kimeshindwa na Yesu. Wakorintho wa kwanza 15:20, 22. Alafu nitakuongezea andiko moja Litakuwa la mwisho. Wakorintho wa kwanza 15. Roho Mtakatifu nisaidie. 20:22 panasomeka hivi. Nilikuwa najaribu kutafakari jinsi ambavyo mwanamke akifiwa na mume wake anavyolia, si ndio? Na anazimia. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, anaenda kwa mama mchungaji kutambulisha mwanaume mwili. Ni kweli sio kweli? Lakini siku hiyo wanaanza kupepea. Najaribu kutafakari, pengo halitazibika, si ndio? Wanapepea, wanambeba, wanampeleka mahali. Jamani, leteni daktari amwangalie. Yeah? Mwaka mmoja, miwili, mitatu, ana nguo nyingine nyeupe. This world is very mysterious. Huu ulimwengu unashangaza, una maajabu yake. Namfahamu mtu mmoja, hebu mnisikilize. Nafahamu mtu mmoja yuko hospitali ya rufaa Bugando, yuko na hali mbaya, moyo unataka kuzimika wakati huo. Alafu nesi anamwambia, kwa kuwa moyo unafeli, utakufa dakika yoyote, lakini kama ni kazi watalia siku moja mbili, nafasi yako atapewa mwingine. Kama ni mke, nesi alikuwa mwanamke akasema, sisi wanawake watu tunajiliza mpaka tunazimia, lakini miezi miwili mitatu unapata muhendisa mwingine, unasahau yule aliyetangulia, una muhendisa mwingine. Sasa lugha ya kwamba pengo halitazibika, mimi sikubali, huwa sikubali. Elia aliponyakuliwa, Elisha alikuja akafanya vizuri zaidi ya nani? Ya Elia. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 20-21. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Nashawishika kukupa maandiko mawili ya ziada, uniwe radhi ndugu msikilizaji na mtazamaji kwa njia ya mtandao. Waibrania 2:14-15 inasema, kumbe moja ya kazi Yesu alifanya msalabani ilikuwa ni kushughulikia kifo. Waibrania 2:14-15 inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti au kwa njia ya kifo amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote toka anguko la Adamu na Eva walikuwa katika hofu ya mauti na walikuwa katika hali ya utumwa. Andiko la mwisho, ndugu msikilizaji na mtazamaji kwa njia ya mtandao na unayenisikia live, ni katika Injili ya Mathayo sura 27. Mathayo sura 27. Holy Spirit, I give you honor. Rota la mashando rabo seketa. Robo bobo sikata la bosando rabo. Rika kaka kashoto rabo siki. Robo sikita poranda. Mathayo 27. Mnisikilize. Hapa kuna somo katika vile vita saba vilivyofanyika msalabani. Mathayo 27 panasomeka hivi.
Mstari wa 50 mpaka 53. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Mstari wa 52, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao wakasubiri. Baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Naomba tusimame.